Kisha ndio tuhame kwenda wilaya zingine hizi mbili, ndio tuje tufanye mkutano mkubwa. Naomba nitamke kwamba nimefungua kikao hiki rasmi, naomba utulivu. Asanteni.
Lakini nimshukuru mwenyekiti kwa haya machache aliyozungumza. Naomba tupige makofi ndugu zangu. Na baada ya hapo sasa sisi kikao chetu leo kina ajenda 6. Ajenda 6. Ajenda ya kwanza ni kufungua kikao, nafikiri hiyo tayari. Ajenda ya pili wanasema yatokanayo, si ndio? Taarifa kwa ufupi ya kikao ambacho kilifanyika. Lakini ajenda ya tatu ni kuhusu kadi za wanachama, ambapo sasa hiki kitu ambacho kinatusumbua sana vichwa, tunazidi kuongea kila tunapofika, kwa sababu najua hii ndio ngao yetu, ndio kila kitu kwetu. Lakini kuna ajenda ya 4 ya muunganiko wa matawi, ajenda ya 5 mengineyo, na ajenda ya 6 itakuwa ni kufunga kikao.
Tupate wanachama wenye kadi za wanachama. Hawawezi kututenganisha na Mbeya tukija kuungana na kundi la wahuni. Wao wanasema kundi la wahuni, usipokuwa na kadi ni wahuni. Na pengine unaweza tukawa tusiwe na imani, mambo mengine tukawa tunatoa ili wenye kadi, wenye wanachama wetu tukaongea jambo letu. Kipengele hiki, safu yangu ya muda hii ya viongozi wa muda wanatakiwa wawe na kadi mara moja. Tunapofanya hamasa kwa huku hapa, kwa sababu tumesema hili jambo linaisha, tunatakiwa tuandike muhtasari. Bahati nzuri katibu wangu, ndio sababu nilipenda sana kwamba ningeendelea naye kutoka awamu ile kuja sasa. Muhtasari upo, nani asukume uende wapi? Makao makuu anasema hamjawahi kuandika tokea walipokuja kuzindua matawi na kutembeza yale makombe, uliandika muhtasari, haujapelekwa kokote. Nimesema sasa ule tunausogeza kipengele pekee kwenye ule muhtasari, orodha ya viongozi ambao tupo wa muda sasa tuwepo, na mbele ya jina lako kunakuwa na namba za kadi yako ya wanachama. Kwa hiyo ninyi mnaongoza kundi la wanachama wengine, sio kundi la wahuni. Na ninyi huku nyuma mnatakiwa kuungana na viongozi wenu sasa muwe na kadi hizo. Utaratibu ni kama ifuatavyo. Kwenye matawi yenu muaminiane na uongozi wa matawi. Mna mwenyekiti wa tawi, mna katibu wa tawi, mna mhasibu wa tawi, mna afisa habari wa tawi, si ndio mnao huko jamani? Muaminiane, mchangishane hela za kadi, tuzitume kwa siku hiyo moja ili kadi zije kwa pamoja. Masharti ya kuwa na kadi: kadi uwepo na shilingi 40,000 kwa njia ya mkato ili kadi zikufikia hapa ulipo. Uwe na passport size ya picha yako. Usivae jezi ya Simba, jezi ya uraia tu. Kitambulisho cha mpiga kura ukipige photocopy pande mbili, mbele na nyuma. Katika vikao vya nyuma waliuliza, je, kama mimi sina hicho nikiwa na chanida? Sio mbaya. Kabla hajaanza hii tulisema sisi hatutaki kulimbikiza maswali ya wanachama. Kwa hiyo katibu wangu alikuwa anaongea na viongozi wa tawi la Mahenje, na mimi nikaenda kutafuta kiti, nimekaa pale nilikuwa nawasiliana na makao makuu. Amesema haina maneno kwa wanachama, viongozi tu. Kitambulisho cha mpiga kura kile kinaonyesha uhalali wako wa Tanzania na unatoka wapi, si ndio unavyoandikisha? Hicho ndio kinatakiwa. Viongozi mnaokabidhiwa kundi la kondoo hawa kuwachunga. Ndio sababu nimesema kwamba viongozi wangu hapa itabidi tuombane, tuchangiane nao wasiokuwa na pesa hiyo, ili waweze kuhitimisha hili. Muhtasari ulimbikizwa na uongozi uliopita tusukume uende mbele. Ikiwezekana wiki ijayo mambo yameshakamilika.
Na si ajabu watakaoenda kuangalia mechi kuipa timu nguvu, maana ndio kazi ya matawi haya, kuishangilia, waende na muhtasari ule, watarudi na barua ya utaarifu ni lini uongozi taifa unakuja. Lakini wao wanasema hivi, walishatutenga muda mrefu, walituachia maagizo kwamba tuandike muhtasari. Muhtasari ndio katibu anasema upo, haukupelekwa. Kwa hiyo sasa tumesema hili jambo walifanya zege hailali, hili linaenda nasukuma moja kwa moja tukamilishe jambo letu. Simba hapo vipi? Kwa hiyo naomba hivi, viongozi muamini viongozi wenu wa matawi, na naomba uhai wa matawi uwepo. Ukiwepo mtakuwa mnaaminiana. Kama mlikuwa na kasoro kwenye matawi yenu, hebu ondoeni kasoro zenu, tunaanza mingo ingine. Changisheni pesa hizo. Mwishe changisha, sisi viongozi wa mkoa hatugusi. Mnakuja pamoja na pesa hizo, tunazituma pamoja. Na kadi zenu zinakuja kulingana na idadi yenu. Unaandika majina matatu ya kwako. Unaandika namba yako ya simu. Unaandika na tawi unakotoka. Kwa vitu vyote vinaainishwa kule kule, zinakuja moja kwa moja zikilenga kwenye address yako hiyo. Sasa wakati huu tulikuwa tunashindwa kupata, huwezi kuamini. Mimi kadi yangu nilikuwa niko chini ya Mbeya, sisi tulikuwa tutambuliki, nimechukulia kwa kivuli cha Mbeya. Sasa iliniuma sana, mimi natoka mkoa wa Songwe, lakini mpaka nipate kadi kwa kule. Kwa wenye simu za touch, ukiangalia kwenye app, hatupo kwenye app ya Simba. Sasa hili tunataka tuwe kwenye app ya Simba. Habari zote za siri za klabu ya Simba unapaswa kuzipata wewe kwenye simu yako kupitia app yenu ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo naomba sana kwenye hili, ni kila nilipopita nimesisitiza juu ya hili. Naomba leo hatutarudia kikao kingine huku, tunaanza cha Ileje na Songwe Mbuyuni na huku Momba. Vikao kila wilaya ni kikao kimoja tu. Tutakuwa na mkutano mkubwa sasa. Tutaunganisha na wale sasa. Ndio maana kuwa na muunganiko wa matawi yote ya mkoa wa Songwe. Huwezi kuwa unasema wewe ni kiongozi wa mkoa wa Songwe, matawi mengine hata hawakufahamu wala hamjawashirikisha, na wenyewe wanashangaa. Hiyo ni uongozi wa dhana potofu. Kwa hiyo hapa tunapoondoka, mtaacha namba zenu kwa maafisa habari wangu wako hapa, wako active sana. Tutakuwa na group la kuambizana, kuna kitu nauliza, utauliza kwenye group letu, watakujibu. Hawajui watamwona mwenyekiti, watamwona katibu, tutaelekeza jibu lake ni hili na hili. Isipokuwa naomba iwe kuulizana, pesa mnazileta lini kwa ajili ya hizo kadi. Simba ushindi lazima, hasa kwenye ushindi lazima hapa.